Yaani ligi bora afu waendeshaji sio bora. Sasa unapataje ligi bora? Unaona jinsi ambavyo TFF inapambania soka letu. Unaona jinsi ambavyo bodi ya ligi imefanya mazuri kurekebisha ratiba. Siku hizi hamna mambo ya maviporo tena. Hakuna. Kwa maana vitu vingi wanafanya wonders. Lakini hili limeonyesha wazi kumbe hivyo vitu vyote vinafanywa na Simba na Yanga. Tena wewe hakikisha tu kwenye shirikisho hili au bodi, hakikisha tu watu ambao wako kwenye mamlaka wanahisia na klabu fulani, basi wewe utaiendesha hiyo shirikisho. Nianze tena, uliza tena nikulidi nianze.
Inatosha.
Ukishakuwa na watu ambao wapo kwenye mamlaka ambao wenye minajili ya Simba au Yanga, basi wewe ligi unaiongoza wewe. Kwa ligi hii kwa mujibu uliopo, basi ligi inaendeshwa na Simba, kwa sababu Simba ndio iliyoamua mechi isiwepo. Sio bodi. Bodi haijaamua bwana. Bodi imeamuaje ligi isiwepo au mechi isiwepo? Bodi asubuhi waliamkaje? Waliandikaje? Ile siku imefika, si ndio? Kariakoo dabi. Kwa baada ya kikao yani kimebadilikaje yani? Yani asubuhi hamkujua yani. Yani sisi yani tulivyokuwa tunaendelea kukata tiketi, sababu sisi tulivyoona tangazo la bodi ya ligi saa 3 asubuhi muda wa kazi, tukaanza kukata tiketi 40,000 na tiketi 40,000. Uwanja unaingiza watu 60,000 eh? Kwa almost 80% watu walikuwa washakata tiketi. Bodi ya ligi asubuhi tu wakituambia kwanza subirini msikate tiketi, kikao cha dharura kinafanyika, alafu tutatoa majibu. Umeelewa eh? Wangewastopisha Watanzania. Spidi ya tiketi mauzo yaliongezeka kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana kabla ya lile katazo. Kwa maana ile siku ni moja kati ya siku ambazo tulikuwa tunataraji uwanja ungejaa kama mpaka muda ule na makatazo yale na chenga chenga zote ambazo zilikuwepo tangu usiku. Lakini watu walifika 40,000 kukata tiketi. Maana ile siku uwanja ulikuwa una basti. Kama ingekuwa vitu vimenyoka. Kwa tunaua wenyewe thamani ya ligi yetu kupitia nani? Bodi ya ligi kushindwa kusimamia misingi, kutawaliwa na baadhi ya taasisi. Hongera sana Zaka za kazi tena kwa mara nyingine tena. Yes.
Mara baada ya hayo yote kutokea, Young Africans wametoa msimamo wao kwamba kama ikipangwa tarehe nyingine wao hawataenda kushiriki. Pengine wako sahihi katika hili?
Mechi ya namba 184 ilipangwa kuchezwa Machi 8 uwanja wa Benjamin Stadium, mwenyeji akiwa Dar es Salaam Yanga Afrika, mgeni akiwa Simba Sports, saa 1:15 za jioni. Bodi ya ligi mpaka asubuhi ilikuwa ina kila kitu ishakifanya. Mwenye mamlaka ya kutangaza na kuonesha mpira Azam FC alikuwa ashafika eneo la tukio. Sasa Yanga akakosea wapi tena? Na walifikisha timu uwanjani ya kupeleka. Sasa hapo wamalizane wao. Watamalizana na nani? Kwa sababu sidhani kama bodi ya ligi huo muda mpaka inatangazwa tarehe kuna mtu atakuwa anaisikiliza tena. Wewe unaweza kuisikiliza bodi ya ligi tena kwa hiki walichokifanya? Wewe hawajakutia hasara wewe. Ukukodisha makameramani wawili wewe siku ile. Matole tu huyu, Matole huyu hapa. Huyu Matole alikodisha makameramani wawili, kamera mbili. Mimi hapa alinipigia simu ana shida na kamera mbili za kukodisha. Kakodisha mtu wa graphics mmoja na laptop. Kijana tu huyu hapa wa Kitanzania. Katoa 400,000, kamera mbili, makameramani wawili na graphics mmoja na laptop kwa ajili ya graphics siku ya Simba na Yanga. Saa 5 aanze kazi nje ya uwanja, alafu aende akatazame mechi, baada ya mechi atoke nje atengeneze content. Katumia 400,000 cash. Huyu Matole huyu mmoja. Vipi hawa Watanzania wanaotoka nje ya nchi na wale wa ndani ya mipaka ya nchi? Vipi kuhusiana na wale mama ntilie wale wanaouza vibabu, wale wanaouza maandazi, wale wanaouza futari wale? Kweli tumewafikiria hawa mteja wetu huyu Simba na Yanga? Kwani tunakuwa wabinafsi namna hiyo? Mmekosea sana Simba. Yaani ili Simba kasimamia udhaifu wa bodi ya ligi. Kwenye hili kakaangu Almasi umesema, yani umekuwa dhaifu kakaangu. Pole. Yani unajua jinsi ambavyo nakuheshimu, unajua jinsi ambavyo na support kakaangu Boimanda. Kwenye hili mmeonesha udhaifu mkubwa sana kwa wadau wa soka. Ndio maana tulikuwa tumeshasahau mambo ya EPL. Tulikuwa tumeshasahau mambo ya EPL. Leo hii icheze huku Manchester na Arsenal, hapa acheze Simba na Azam. Huku kutajaa zaidi. Kuna mtu anapinga hilo sasa hivi? Lakini jana mmesababisha mchezo wa Manchester na Arsenal uwe mkubwa kuliko wa Simba na Yanga juzi. Wadau wa soka ambao wako Temeke ilibidi wajazane pale maeneo ya Temeke pale Gwambina. Watu hawajaondoka makwao, watu wamelala kwenye magari. Harama mmewatia ajabu ajabu, yani vitu ambavyo havijaenda vizuri. Mmekosea sana kiwanda cha mpira wa miguu. Sana big time. Yani I know kwa sababu ni smart na mnajua mlichokifanya. Kichwani najua jinsi ambavyo inauma. Najua Sababu nyinyi ni watu smart.
Na tukijaribu kuangalia kwa takwimu za hivi karibuni, mambo ya kugomagoma haya ni kama mara 7 hivi, Simba mara 4, Yanga mara 3. Labda haya yanayojirudia rudia, lawama ziende kwa nani? Kwa viongozi wa bodi ya ligi au ni hizi timu ndo zenye shida sana?
Hao viongozi wote wamewekwa hapo na Simba na Yanga. Kwa hiyo lazima watafuatisha wanachotaka Simba na Yanga. Unataka tuendelee kuchambua hilo kweli? Yaani wewe ukitaka kuishi vizuri kwenye mamlaka ya mpira, kaa kwenye minajili au milengo ya Simba na Yanga. That's it. Yaani tusizunguke. Simba na Yanga wana nguvu kuliko bodi ya ligi. Simba amelionyesha hilo ya juzi tarehe 8 Machi.
Katika hili pengine tutarajie kupata neno kutoka kwa CAF.
Sijuagi utaratibu huo, afu sio vitu vyangu sana. Mimi nakaa kwenye engo ya wamaskini wenzangu ambao wamekula hasara ya futari. Ndio nawafikiria hapa. Nawafikiria Watanzania wenzangu walionunua jezi, amejikimu mtu mkulima huyu, huyu mganga njaa aliyetoka Tunduma, huyu aliyetoka Kilimanjaro Moshi, huyu aliyetoka Zanzibar, huyu aliyetoka Mtwara, huyu aliyetoka Ruvuma, huyu aliyetoka Songea, huyu aliyetoka Mwanza, huyu aliyetoka Singida, Dodoma. Namfikiria huyu kwanza. Huko CAF nani watajua utaratibu ufuataje, lakini naomba wenye mamlaka juu zaidi ya TFF waliangalie hili, lina uchafu mwingi big time. Sio mara ya kwanza. Utawala wa ajabu ajabu, ujinga ujinga umefanyika wa ajabu tarehe 8 Machi. Mimi binafsi narudia tena, wewe ni mtu ambaye ulinipigia simu Matole, unahitaji kamera mbili, laptop na vijana wangu makameramani wawili na mmoja wa graphics. Umewalipa posho yao? Umeweza kuwalipa? Sasa uone kwamba kwangu mimi ni hasara, kwa sababu wale vijana ilibidi niwape mimi nauli ya kurudi kwao Mbezi. Vile vifaa havijafanyia kazi, kwa hiyo ikabidi utoe nusu hasara. Haya, kama juzi ile kulikuwa kuna harusi au function yoyote wakagairi kwa ajili ya kusaidia kazi zako wewe, na tulizungumza ili kukuza production. Mimi namfikiria huyo tu kwanza hapa. Mimi nipo kiuchumi zaidi. Ndio maana rafiki yangu siku zote ni Aaron Nyanda, marketing manager TFF. Mimi nafikiria kiuchumi, mimi nawaza namba, mimi Mchaga. Nachowaza hapa mimi ni namba, siwazi ujinga. Yaani wao ujinga wao waendelee nao tu, lakini cha moto watakiona. FIFA haijachezewa kwenye eneo hili. Ah, amekwisha Sepp Blatter, who are you brother? Sepp Blatter kafanya mauchafu yake we. Mwisho wa siku downfall yake chali. Nani anamkumbuka sasa hivi? Watu tuko na Infantino sasa hivi. Let's make it clear. Tuwe perfect. Tunakosea, kila mtu ana makosa. Mimi na makosa mengi kuliko kila mtu dunia hii. Lakini najitahidi kusafisha ili nitoke hapa nilipo kwenye machafu, tusogee mbele. Lakini tunafanya ujinga kuliko wajuzi.
Na
Justini, kwenye barua ya Yanga ya msimamo wao jana waliweka misimamo mitatu walioilenga wao. La kwanza ndio hilo kudai ushindi wapewe. La pili wamegoma kurudia kunini kucheza hiyo mechi, hata wakipanga lini hawezi kucheza tena. Lakini la mwisho wamekosa imani na viongozi wa bodi. Wamewamention kabisa pa Steven Mguto na katibu wake huyu nani Almas Kasongo kwamba wajiudhuru. Sijui kama umeiona hiyo Blazo Justin.
Nimeiona taarifa hiyo jana.
Imekaa
Imekaa sawa kwa upande wa Yanga. Wewe ungekuwa na imani, wewe una imani nao? Hakuna mtu mwenye, yani huyo mshabiki anayejitambua wa Simba, rafiki yangu Ahmed Ally, kaka yangu mpendwa Mangungu, wanajua. Sio kama unanielewa. Yani hakuna mtu anayejitambua nchi hii. Yani huyu mimi naamini huyu mshabiki proper kabisa yule wa Simba yule aliyepewa tuzo ya ushabiki bora. Mnakumbuka tuzo ya ushabiki bora 2023 Disemba baada ya AFL? Mnakumbuka? Klabu gani? Wale wale mashabiki bora wale. Wale mashabiki bora wale. Wale wote wale wanatambua bodi imeshake. Yani mtu yoyote anayejua mpira na anapenda mpira kwa maslahi ya mpira, anaipenda Simba, Yanga, Azam, whatever, anajua kabisa bodi kwenye hili hawana pa kuchomoka. Mimi binafsi bye bye kaka zangu wapendwa, Mguto, Almas, you got nothing to say on it. Uwajibikaji tu. Yani sijui mtokeje. Yani Simba yani Yanga angeeleweka vipi wewe na watu wake? Yani Hersi angeweza pitisha kwamba sawa tumesamea ipite. Umesamee nini? Yani ungeulizwa tu na mwanachama, yani sasa hivi anatoka mwanachama tu wa kawaida.
Mimi nimekula hasara. Yanga anaweza kuwalipa wale mashabiki wake? Haiwezi. Haiwezi kuwalipa. Haiwezi kuwalipa zaidi ya msimamo. Malipo yao ni msimamo wa club. Hey, na walikuwa wanamtega hapo else. Kabisa, kabisa ndugu yangu, walikuwa wanakutega hapo mashabiki wako. Mo ni mmoja kati ya matajiri vijana Afrika. Anajua bodi ina shida. Mzee Azim tunamheshimu, amelisaidia sana soka hili nchini. Anajua bodi ina shida. Crescentius Magori, smart boy, smart man, one of the best kabisa. Kwangu mimi, yani watu ambao wana busara vibaya mno kwenye mpira huu. Anatumia akili vibaya mno. Anajua bodi ya ligi ina shida. Hakuna asiyejua bro. Yaani hapa hatuzungumzii Yanga, hatuzungumzii Simba wala Azam wala nini. Bodi ya ligi hamna ilichokifanya. Hakukuwa na taarifa rasmi ya klabu ya Simba kwenda kufanya mazoezi. Na taarifa rasmi ya bodi ya klabu ya Simba kwenda kufanya nini? Mazoezi. Kanuni inawataka ya 17 sijui ni nini 45 inawataka, yes. Taarifa mlimpa nani? Mnakuja saa 1. Yaani issue ni kwamba kanuni inakutaka, ndio maana walienda. Uliwasiliana na nani? Bodi ya ligi, wasimamizi wa uwanja, wenyeji wenye mechi. Wangeenda hiyo saa 1 alafu Yanga ndo ina train muda huo, wangefanyeje? Very simple question. Walinzi ndo walikuwepo pale, Yanga hawezi kulinda pale, Hersi hawezi kulinda pale. Kwa walinzi hawana taarifa kutoka bodi ya ligi, kutoka Yanga, wala kutoka wapi? Kwenye wenye mamliki wa uwanja. Very simple. Imejieleza wao wenyewe, bodi ya ligi wameandika jana. I think juzi. No. Jana mchana. Ni juzi mchana. Sasa kama nyinyi wenyewe mshasema, alafu mnasema tena mechi imeahirishwa. Sasa imeahirishwa kwa sababu ipi? Mlifuta mechi kwa kigezo kipi? Yaani bodi ya ligi lazima mtoke muwaeleweshe wadau wa Tanzania. Kwanza bodi ya ligi TFF kupitia hizi klabu mbili za Simba na Yanga, hasa Simba kwenye hili, sisemi Yanga aje kufanya ujinga huo nyuma. Kwenye hili la Simba hili ni selfish, wa binafsi sana, hawajali wateja wao. Wao wanamfikiria mteja ni mwanachama anayelipa kadi na kununua jezi. So imani za hao tano na jadi tunazifahamu. Kuna imani za Kiswahili na nini na viashiria kama hivyo. Umeshasema hakukuwa na taarifa kutoka bodi ya ligi, mamlaka ya mchezo, mamlaka ya uwanja, timu mwenyeji ambao ndo mabosi wa hawa walinzi. Sasa walinzi wangeruhusu vipi basi kuingia? Siku wa manane ilitoka taarifa kwa umma kwamba hawatapeleka timu, hawatacheza kwa sababu wamezuiliwa kujiandaa na mchezo kwenye uwanja wa Benjamin. Asubuhi tumeamka kupitia ligi kuu, akaunti yao imeandika ile siku imefika. Malalamiko ya Simba na maamuzi ya Simba hayawezi kuwa maamuzi ya bodi. Utaratibu unasemaje? Simba alifuata utaratibu. Kanuni yeye kufanya mazoezi kwenye uwanja husika anaruhusiwa jana yake. Yes. Kafuata utaratibu wa kutoa taarifa. Mimi nimekuulizeni hapa swali dogo tu. Wangekuta ndio Yanga na wao wanaanza mazoezi saa 1, ingekuwaje? Kuna wamama juzi imebidi wamwage futari wagawe bure. Wanakopa mpaka viazi vitamu Temeke Stereo, maharagwe, njugu mawe, tambi. Tambi na maharage ya nazi yanaweza kulala, kesho yake ukaiuzia futari. Futari unaiweka kiporo kwa uzia Waislamu waliofunga kweli na Kwaresma, kwa mwezi mtukufu pande zote mbili. Wale wamama wamekula hasara duniani haijatokea. Vipi kuhusiana na wale mama ntilie wale wanaouza vibabu, wale wanaouza maandazi, wale wanaouza futari wale? Kweli tumewafikiria hawa mteja wetu huyu Simba na Yanga? Kwani tunakuwa wabinafsi namna hiyo? Mmekosea sana Simba. Azam TV vipi? Azam TV. NBC vipi benki? Vipi NBC? Ilitaraji imewekeza fedha. Nyanda, nisikize kakaangu Nyanda. NBC imewekeza fedha ile benki ile. Sawa? National Bank of Commerce imewekeza fedha, iliamini moja kati ya siku zao bora kuongeza wateja wao wafungue account ni siku ya Simba na Yanga. Moja ya targeti zao ni mashabiki wa Simba na Yanga. Au 40,000 waliokata tiketi wasingekosa watu hata 500 tu wa kufungua akaunti mpya.
Namba ingeongezeka ile siku weekend. Niko sahihi guys? Na sasa hivi wana NBC kiganjani. Wana NBC kiganjani. Watu wengi wangerejista kupitia simu zao NBC kiganjani. Mliwafikiria sponsor wenu Azam TV? Mnajua hasara aliyokula Azam TV.